Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuhudhuria kongamano la amani ambalo liliweza kufanyika siku ya jana. Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuenda kama mjumbe wa amani wa nchi ya Kenya pia nchi ya Ethiopia baada ya kukubali kuchukua jukumu la kuwa mwanachama mkazi wa amani katika taifa la Ethiopia. Kwa kweli, Rais wa zamani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweza kupokea tunzo maalum kutokana na wito ambao aliweza kukubali. Na mtazamaji, habari hizi ziliweza kupeperushwa rasmi kupitia ukurasa wake Pauline Njoroge, ukurasa wake rasmi wa Facebook. Aliweza kuchapisha habari hizi, naye tunafahamu kwamba ni mtu wa karibu wa mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kulazimika kuchapisha habari hizi njema za Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Siku chache tangu kustaafu kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, moja ya gazeti liliweza kuweka sifa nzuri kuhusu uongozi wa Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta na kumsababishia mataifa ya Afrika Mashariki kuchagua Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa katika uongozi wa Addis Ababa kutokana na wadhifa aliyoweza kukabidhiwa. Na kwa kweli ni pongezi kubwa kwa kuwa Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kupata tunzo yake katika mji wa Addis Ababa. Pongezi kwa tunzo hiyo ya Mheshimiwa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.